Wajumbe wa Kamati ya Fedha na Utawala Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam wamefanya ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo iliyotekelezwa na halmashauri hiyo kwa kipindi cha robo ya pili, yaani Oktoba hadi Disemba 2021, lengo likiwa ni kufanya tathmini ya miradi hiyo jinsi inavyotekelezwa. Akizungumza katika majumuisho ya ziara hiyo kwa niaba ya mstahiki meya wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, naibu meya wa Jiji la Dar es Salaam Saadi Kimji amesema wanapenda kumpongeza mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam pamoja na watumishi wote wa halmashauri ya jiji kwa namna ambavyo wanawapa ushirikiano na kuhakikisha wanapata maendeleo katika kata zao na hivyo kuimarisha huduma za wananchi wao wa halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Saadi Mohamed Kimji, ni naibu meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia ni diwani wa kata ya Ilala. Nichukue fursa hii leo kuelezea machache juu ya ziara yetu ya kamati ya fedha na utawala ambayo tumeifanya katika kata mbili. Lengo na mazumuni ya ziara ya leo ilikuwa ni kutembelea miradi ya kimaendeleo hususan inayohusiana na idara ya afya. Leo tumetembelea viwili kama sample, lakini vituo vinavyojengwa katika halmashauri ya jiji kwa sasa ni vituo 7. Kwa hiyo ni faraja kwetu sisi kama wajumbe wa kamati ya maendeleo na kamati ya fedha na utawala kuona kwamba kile ambacho tunaazimia katika vikao na mikutano yetu ya mabaraza vinatekelezeka kiuhalisia. Kwa hiyo ni kazi nzuri iliyofanyika katika kituo cha afya Kinyerezi kupitia fedha zetu za ndani, lakini pia kazi nzuri ambayo inafanyika katika kituo cha afya cha kata ya Kipunguni. Kata hizi zote mbili zilikuwa zina changamoto kubwa juu ya huduma ya kiafya, lakini sasa tunapoelekea huduma hii itaimarika na wananchi walio wengi watapata huduma ya kisasa kabisa katika vituo vya afya ambavyo muda si mrefu vitakamilika. Kwa mujibu wa makubaliano baina yetu sisi na wakandarasi wanaojenga katika kituo cha Kinyerezi ambazo kinatumia fedha za ndani, mpaka mwezi Julai kituo kile kitakamilika na kitaanza kutoa huduma kwa wananchi. Lakini alikadhalika kwa kituo cha Kipunguni ambacho zinatumia fedha za tozo, na kwa mujibu wa fedha zile mikataba yake isizidi miezi 4. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 6 kituo kitakuwa kimeshakamilika na ufanyaji kazi wa kituo kile utaanza kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, hususan katika kata ya Kipunguni. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana madiwani kwa kazi kubwa wanaoifanya kwa ajili ya kuhimiza maendeleo katika maeneo yao, lakini nimpongeze mkurugenzi na timu yake nzima, kwa maana watumishi wote wa halmashauri ya jiji, kwa namna ambavyo wanatupa ushirikiano sisi madiwani, na ndio maana sasa imekuwa teamwork, tunatekeleza ama tunasimamia miradi kama timu kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo katika kata yetu. Kwa hiyo kwa ujumla, kamati ya maendeleo, kamati ya fedha na utawala imeridhika kwamba kilichofanyika ama yaliyofanyika katika maeneo tuliyotembelea ni mambo mazuri, mambo sahihi. Kwa hiyo sina kubwa la kusema zaidi ya kumshukuru mkurugenzi kwa namna ambavyo anasimamia na kushughulika na masuala mbalimbali yanayohusu halmashauri yetu.